Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kismaty TV. Karibu ili tukujuze yale yaliyojiri siku ya jana dimbani kati ya mnyama Simba na Biashara United huko Mkapa. Hii ni baada ya mnyama Simba naye kuanza mzunguko wa pili wa ligi kwa kishindo kwa magoli hatari ya kisomi. Mchezo wa jana uthibitisha kuwa mnyama Simba karudi kwenye mpira wake wa biriani baada ya kuonekana jana pia Kapombe na Chama wameonyesha umaridadi wao. Goli la kwanza lilipigwa na Mzamiru kwa goli la kichwa hatari zaidi, ikiwa ni mpira mzuri kabisa uliotoka kwa Shomari Kapombe. Huku bao la pili lilikuwa ni shuti kali ambalo lilimfanya kipa asione hata mpira umepitia wapi kutoka kwa mnyama Pape Sakho. Mtumbadi Chama naye ameamua kuonyesha makali yake kuwa karudi sasa baada ya kuwalaza mabeki watatu wa Biashara na kutia mpira kambani na kufanya Msimbazi kuondoka na pointi 3 za muhimu, ikiwafanya wafikishe pointi 34 kwenye msimamo wa ligi kuu, wakiwa nyuma ya pointi 8 tu dhidi ya mahasimu wao Yanga ambao kwa sasa wana pointi 42. Kwa sasa Simba inajiandaa na marudiano yake ya kitaifa huku ikiwa na lengo la kurudisha heshima nyumbani. Ni hayo tu kutoka Msimbazi. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel yetu at Kismaty TV kwa habari za kila siku. Asante.